Labda tuende kwenye next few slide nimalizie kabla hatujamaliza somo letu. Kwenye ile graph, kama nakumbuka, nilielezea kwamba zile revenue lazima ziwe supported, kwamba are you investing ili ku maintain kuwa na revenue za kutosha. Kwa sasa nikajaribu kuchukua data za miaka 6, 7 ya Swissport kuonyesha kama wana invest kwenye capex, capital expenditure. Kwa kama inavyosema hapo kwamba a growing company must invest in capital au research and development ili kusustain growth. Kwa hiyo tunaposema kuwekeza kwenye hisa ni lifetime investment, ni kwamba management inatakiwa iwe imefanya haya mambo, ina invest kwenye capital expenditure, ina invest kwenye utafiti, ili kweli sisi wawekezaji ukinunua kampuni at least ikupe comfort kwamba I'm investing for the lifetime. Uzuri hapo inaonyesha jinsi ambavyo Swissport alikuwa na invest kwenye capital expenditure. Sasa hiyo line ya chini ndio kipimo ambacho huwa tunatumia kupima uzito au umuhimu wa hiyo kampuni kuwa inawekeza kwenye expenditure kwa kuhusisha na mapato yake. Kwa hiyo capex intensity ni hesabu ambayo unaichukua capital expenditure kugawanya kwa revenue, ndio unapata hiyo capex intensity. Na nane, 19 na 20 Swissport invest sana kwenye capital expenditure. Kwa hiyo inakupa comfort kwamba licha ya ushindani kuwepo, lakini ameendelea kuwekeza kwenye miundombinu ili kuweza kusustain revenue going forward. Kwa hiyo kwa ufupi ndo jinsi ambavyo vitabu vinaonyesha kwamba anawekeza kweli kwenye capital expenditure.